Bana, mambo vipi mtazamaji wa Capital Digital? Niko na Poshi, niko na Papy SK Wanyamwezi kutokea kule Wanaman Gang pamoja na Bad Nation. Zako juzi tumeona baby mama na mtoto nini, vipi kwa upande wako?
Upande wangu tuseme tusubiri, kwa sababu ni baraka pia na mipango mikubwa, ni heri pia kwa soon, na pia itakuwa upande wangu itakuja na sisi.
Au sio?
Yes.
Nitajie vitu vitatu ambavyo mshikaji waga anazinguaga alafu sometimes unapotezea kwa sababu unahisi kwamba ndo binadamu.
Wasukuma wabishi. Mwanangu Msukuma kwa hiyo sababu tunabishana kweli kweli, lakini yeye mwenyewe anakubali Msukuma na Mwaha amekutana, ila mbishi tu hivyo, kuna ubishani hivi, iko ndo kikubwa. Niko ndo kikubwa.
Vingine fresh.
Vingine tunaishi kabisa.
Oya, hongera bwana, kuwa kuitwa baba sio kitu kidogo mzee wangu.
Alhamdulillah, japo mimi ni baba muda mrefu, na mtonga sasa hivi na miaka 3. Yeah, kwa nashukuru Mwenyezi Mungu nishazoea hiyo hali kwa sababu tayari nipo katika hiyo process ya uzazi.
Ukiangalia mitandao ya kijamii sasa hivi, ni kitu gani ambacho hutamani kabisa mtoto wako baadaye akija kuwa mkubwa awe anakifanya? Yaani tabia ambayo inakukera sana kwenye mitandao ya kijamii?
Kiukweli mtandao wa kijamii mimi hunikeri, japokuwa naona kama ni platform iliyorahisisha vitu vingi, sema tu asiwe tu ana tabia mbaya.
Kama zipi?
Yes. Ile personal tunafahamu, asiwe mwizi, asiwe labda mropokaji, yani vile ambavyo hata sisi tumekuza katika, unajua sisi Afrika tuna ile misingi ambayo tumelelewa na wazazi wetu. So mimi pia ndaichukua nitampa mwanangu, lakini hamna cha zaidi kwa sababu hii mitandao imekuja, lakini malezi kitambo alikuwepo. So tuwafuate tu malezi bora na mazuri ambayo akiwa anaelekezwa na wazazi wake na tofauti tofauti.
Unajua Papy SK mwanao sana. Ni ushauri gani ambao alikupa ukasema da, mwanangu kweli ananipenda?
Kiukweli SK ushauri aje kunipa.
Kwamba kichwa cha ushauri hana.
Kichwa kibao sasa kipochongoka ni bado hajakaa kwenye kushauri. Lakini nampenda kwa sababu sijui kwa sababu tumeishi sana, ila tupo connect sana. Yaani sometimes nikakaa nikafikiria kitu nataka kumwambia, au nikimwambia anaweza kufanya kwa sababu nimeanza moja, yeye anaweza akafanya mbili. So napenda tupo connect kwamba naweza nikaanza kitu fulani katika muda fulani nikamwambia, oh, na mimi kuna wazo hicho kitu. Hebu tufanye kiwe hivi, kufanya kwa hiyo ni watu ambao tupo connect, yani ni mrahisi sana kuconnect. Lakini kushauri bwana bado. Mimi ndo namshauri, mimi ndo kaka yake. Huyo ndo mziwanda wa kundi. Kwa hiyo bado tunamlea bwana, vaa kepu upande huu, ende mbele anguke. So
Ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe proud of na kabila lako la Wasukuma?
Nikitaja in general, kwanza Wasukuma wanajua vitu vizuri. Cha kwanza wanajua vitu vizuri. Cha pili pia tumepewa kipawa. Ujue mimi kama mimi nikitaka nijizungumzie kwa vitu ambavyo navifanya kwenye team au vitu ambavyo nafikiria kwenye team ni tofauti. So naona kabisa hili kabila hili lina ujuaji. Yaani lina ile kusema kujua kitu mapema. Kwa hiyo I'm proud sana na hicho kitu. Yes.
Bana, mimi sijui kudance. Nifundisheni hata move moja tu kwamba leo nimekutana na watu kutoka Bad Nation wakali wa kudansi, wameniachia unyama mmoja wa bei rahisi, so wa bei ghali, wa bei rahisi. Tunaenda vipi? Twende hivi, turudi hivi, afu tupige hivi au tunafanyaje?
Mimi nafikiri hatua ya kwanza.
Moja. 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 Hivyo. Moja, mbili. Moja, mbili. See. Oa. Msiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Capital Digital. Muendelee kuenjoy maunyamwezi.